Na ni nani amekutuma uweke hizo takataka kwenye kompyuta yangu?
Bwana we, punguza hasira. Njoo kae hapa nikusikilizishe ngoma kali zilizotoka 2024.
Anaongea kitu gani huyu dogo? Hebu acha ufala we, nyanyuka hapo.
Waarabu wa Pemba tunajuana kwa vipara, kama miapa fara na wewe vile vile. Mbona unatoa macho? Karibu fala mwenzangu.
Kimya, nyamaza, nisikusikie tena unafoka. Why you are not scared? Kwa nini huheshimu mamlaka ya nchi we dogo?
Kwani mamlaka ya nchi yako kwenye laptop? Tunazungumza man to man hapa, usinigombanishe na nchi yangu, naipenda sana. Nimekukaribisha kwa wema, mkuu wa magereza. Karibu, karibu ofisini kwako.
Wewe unanikaribisha hapo ofisini kama nani? Ofisi ya kwangu mimi Batazari ndio natakiwa nikukaribishe wewe uingie hapa ndani, tena uwe na ishu ya maana kweli kweli, na sio unanikaribisha karibisha. Yaani mimi ofisi ya kwangu alafu nakaribishwa na kibwengo mtoto mdogo kama wewe. Hebu toka nje. Usinitolee macho, take your time.
My time is already taken. I don't have time to take. Wewe usinitishe. Mimi hapa nakukaribisha masaa 24, 24 hours. Kama hutaki ondoka. Karibu ofisini Batazari. Kama hutaki shepa.
We dogo wewe mwenye masharubu kama unyoya wa popo wewe. Wewe niliapa mimi hapa duniani sitokaa nipoteze uhai wa binadamu hata mmoja, lakini kuna kuelekea nitapoteza uhai. Nitakupiga chuma ya kichwa nikupoteze kabisa, mshenzi wewe.
Asha, unataka unipige chuma ya kichwa unipoteze uhai kwa kosa gani Batazari? Wakati mimi I know you are very very special guesting and I was told you that you are welcome to your office my brother. Sasa kosa langu hapo liko wapi?
Mimi sijakuomba unikaribishe. Ofisi ni ya kwangu mimi Batazari. Anytime 24 hours nikitaka kuingia hapa sina haja ya kukaribishwa na mtu, naingia tu. Wewe ndio umeingia hapa bila kukaribishwa. Naomba utoke nje. Toka nje dogo, sitaki mazungumzo na wewe.
Mimi sitaki mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani? Alafu dogo usijifanye una akili timamu, usijizime data. Nilishakwambia nimekutoa kwenye orodha ya wafungwa, wewe sio mfungwa wangu. Nikakuruhusu uondoke, lakini bado umeng'ang'ania kubaki. Nikakwambia baki, lakini usinifuatilie. Usiingie kwenye ofisi yangu bila ruhusa. Mbona unapenda kunifuatilia wewe?
Usilalamike sana basi Batazari. Maybe this will be a last time to see me here. Itakuwa ni mwanzo na mwisho. Hutaniona tena hapa ofisini kwako.
Hayo ndo maneno sasa. Sisi watoto wa kiume si vyema kugombana gombana. Mimi umeniambia kwamba wewe umepapenda hapa gerezani, hutaki kuondoka. Basi mimi nimekuruhusu baki, kaa, fanya maisha yako, kama una michongo yako fanya, lakini sio kuja kuniingilia mimi ofisini kwangu. Hii ni jau mjomba. Mimi ni mkuu wa magereza, ni kitengo. Kwa hiyo unavyoingia ingia ovyo kwenye ofisi yangu, naonekana mimi mtu wa ovyo. Unatia singeli humo, unatia takataka kwenye laptop yangu. Sasa imagine wakuu wamekuja kuchunguza, kufanya uchunguzi hapa, wanakuta takataka za namna hiyo. Unajua unaniweka wapi mimi?
Basi finish, umemaliza mkuu. Usiongee sana ukamaliza mate mdomoni. Mimi nimekuelewa. Hutakuja kuniona tena hapa ofisini kwako. Buu nabu.
Okay, litakuwa ni jambo la maana sana. Na sitegemei kukuona tena hapa ofisini. Nikija kukukuta tena humu ndani, siongei, mimi sitaongea. Ni kuchomoa mguu wa kuku kiunoni na kukupiga chuma ya kichwa.
Haya shega.
Sasa mbona umekaa tu? Njoo upite mlangoni uondoke.
Sisi majini ya jua hatupitiagi mlangoni. We mlango wako si ulifunga huu?
Ndio.
Sasa jiulize nimeingilia wapi? Kashongo. Mbona wewe? Karibuni sana wateja. Kuna suti za kike, suti za kiume, kuna viatu vya kike, viatu vya kiume na pia tunauza nguo za harusi.
Asante sana.
Asante sana dada, tumekaribia.
Ehe, nakusikiliza baby. Niambie, tunavaa suti?
Aka suti staki, nataka nguo ya harusi bwana. Hiyo suti nitaonekana kama na graduate. Mimi nataka watu wajue kama naolewa, tena naolewa na Sam Cheupe.
Ushaanza mambo yako hivyo. Unapenda sifa wewe mwanamke?
Ni kweli shoga yangu, hata ingekuwa ndo mimi nisingekubali kuvaa suti. Yaani wengi wamezoea wakiona watu wamevaa suti alafu kuna sherehe ni graduation. Sasa hiyo mbaya. La ya harusi ni shela. Umesikia maneno hayo mme wangu? Raha ya harusi ni shela. Mimi nataka kuanzia juu kwa Omali Tumbo hadi mji mpya wajue kwamba naolewa. Tena naolewa na Sam Cheupe, handsome boy.
Okay, kwa hiyo hilo shela ndio mnauza shilingi ngapi?
Yapo ya aina mbili, kuna ya 250,000 ambayo yana urembo wa silver, alafu kuna ya 300,000 ambayo yana urembo wa gold. Lakini naona la urembo wa gold la 300,000 ndo linamnoga huyu. Mimi nataka hilo hilo lenye urembo wa gold.
Okay, naomba utupatie hilo la gold.
Safi. Hariririririi, kaita. Mshenzi mmoja wewe, nisogee hapo nikunyonye jicho.
Nakuuliza nikusogelee nikunyonye jicho? Mpumbavu, unanidanganya mimi eti babangu ameuza kilinge na uganga, ameenda kula bata Dubai. Kumbe babangu ametekwa, alichukuliwa na mzee Zumbe na kupelekwa kisiwa cha Ngazija. Unashindwa kunambia tu hivyo? Pumbavu na nusu. Baba, si uniruhusu ni mlambe utosi huyu mpumbavu.
Ko unataka umlambe utosi? Hapana, msamehe mwanangu, msamehe tu, kwa sababu mi mwenyewe nilikuja hapa akaanza kuongea utumbo, takataka, ushuzi. Mimi nimemsamehe kwa kweli, na kusema ukweli amekubali kuungana na sisi, yu pamoja nasi. Hatimaye sasa nimepata msaidizi wa kiume.
Yaani amenikera sana huyu. Ameacha mimi nazunguka mtaa mzima na kutafuta babangu. Nimeenda kwa mzee Zumbe, nikaenda kwa Bakari Kiboga na kutafuta baba. Kumbe lilikuwa ni swala tu la kuniambia kwamba babako katekwa, kapelekwa Ngazija. Mimi ningeelewa, lakini linaniambia eti umeuza uganga, umeuza kilinge, umeenda kula bata Dubai.
Kweli na akalonga ufila. Alikuwa anazungumza ufila uliopitiliza. Mimi huyo mjomba Nchumali, ninavyopenda uganga mimi. Niuze uganga na kilinge. Nilivyopelekwa Ngazija kwanza, mawazo yangu yote yalikuwa hapa kilingeni kwangu. Leo unasema niuze uganga na mkoba. Hilo swala haliwezekani Karunde, wala usije kufikiri mimi naweza kufanya upuuzi wa namna hiyo. Na upenda uganga mimi. Nisamehe Karunde, zilikuwa ni tamaa za mwili tu, eti tamaa za mwili, tamaa za uganga tu. Ila mimi kusema ukweli, baba yako hajaniuzia kilinge na wala hajawahi kunitamkia kwamba anataka kuuza mkoba kwangu. Mwenyewe tu na huruka zangu za hapa na pale. Naomba unisamehe sana Karunde, nisamehe kwa makosa hayo.
Nimekusamehe na hii ni kwa sababu tu baba yangu amekutetea, lakini isingekuwa baba kuongea kwamba msamehe, ningekufanya kitu kibaya leo wewe.
Umewaka. Yamekwisha hayo mwanangu, achana nayo. Vipi kuhusu Batazari?
Batazari kashakamilisha masharti baba, kakamilisha video zote 400 kama ulivyotaka.
Mizimu, jiandaeni kuhungila limu. Idio limu, hey, hotatedo. Idio limu.
Idiolimu.
Mame do mame.
Ai, idiolimu.
Idio limu. Ko hotatedo. Idio limu.
Idiolimu.
Safi sana. Karunde, sasa sioni kama kuna muda wa kupoteza. Nenda kamuite Batazari mje na flash hapa. Kiufupi ni kwamba nenda mukalete flash haraka iwezekanavyo.
Hivi we Bi Kachala, unataka nini kwangu? Hebu niambie. Naomba leo uniambie ni kitu gani unachokitaka kwangu? Mbona umerudi tena ofisini kwangu kuniletea fujo? Wala sijaja kukuletea fujo shoga yangu. Leo nimekuja kwa amani kabisa. Nilitaka tu nikuambie kwamba bwana, tunazidiana maarifa, tunazidiana ujanja. Wewe ukijiona mjanja, kuna mwenzako mjanja zaidi. Nimekuharibia ndoa yako shoga yangu, nikajua labda ukiachana na mme wako akiwa single nitapata nafasi ya kula mbungo. Kumbe bwana, namtengenezea nafasi mtu mwingine. Anataka aolewe, shoga yetu Martha anaolewa na Sam. We fala kweli. Sasa umekuja kuniambia mimi hili? Mimi ndio shehe ambaye nimealikwa huko kwenda kutia ubani. Hebu naomba uniache, usinivuruge. Usinivuruge kabisa Bi Kachala. Kama wanaoana ni wao, sio mimi. Niache. Hebu punguza hasira basi, unataka kunimeza? Mimi najua una hasira, alafu pia umeumia sana moyoni, lakini ndo hivyo, utafanya nini? Mimi nitaka nikushauri tu. Ingekuwa ndo mimi Bi Kachala, bwana wangu kaniacha, alafu hata wiki haijapita, alafu anafunga ndoa na mtu mwingine. We, hiyo ndoa si ndoa. Hapo ni vumbi kwenda mbele. Vurugu lake hilo sio la mchezo. Ndio maana nakwambia we bibi hunaga akili. Yaani kichwa chako mchicha mchicha kupitiliza. Yaani umetoka huko ulikotoka, umekuja ofisini kwangu, nikajua labda leo una jambo la maana la kunishauri, hata kuniomba msamaha kwa kile ambacho umenifanyia. Kumbe ndio kwanza unanishauri ujinga. Mimi nikatie fujo kwenye harusi za watu? Unataka mimi nikatie fujo kwenye harusi za watu nionekane kichaa, chizi, nimevurugwa? Hivyo una akili? Siwezi kufanya huo ujinga. Mwantumu. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe umenyosha mikono juu, umesalenda na umekubali kwa roho moja mme wako aoe mwanamke mwingine ndani ya wiki moja tu alokuacha? Hebu acha upumbavu we binti. Usiache hao watu waoane kwa amani. Usiache hao watu waoane wafunge ndoa kabisa, iishe kwa amani. Hilo swala haliwezekani. Nenda katie vurugu. Katie vurugu wewe. Yaani binadamu bwana, mliponikwangua hamjaridhika. Mnataka tena mimi niende nikajizalilishe mbele za watu. Mimi siwezi kufanya huo ujinga Bi Kachala. Kama huna ushauri mwingine, nipishe ofisini kwangu, ondoka. Usinitolee macho, toka, au unataka hadi nikutemee mate?
Yaani mimi nakutana na watu watukutu, lakini huyu amezidi. Sijawahi kuona kijana mtukutu kama huyu.
Huyu amezidi. Alafu zinazompa kiburi zile nguvu za kichawi. Na sijui ni nani mpuuzi, ni mzee gani asiyokuwa na hekima anawapa nguvu za kichawi vijana wasiokuwa na akili timamu kama hawa. Jinga mtupu. Cheki hivi, katia singeli, sijui biti gani. Mbona kali? Ah, hii biti kali na ichapa siiachi. Wewe. Nani tena? Karunde, nipe ripoti.
Mkuu, baba amerudi, nimemkuta kilingeni. Kaniambia nije nikuite twende na flashi akamalize kazi.
Safi sana, na hayo ndo majibu niliyokuwa nayategemea Karunde.
Hakuna muda wa kupoteza mkuu, beba flashi tuondoke.
Sawa. Oho, flash iko wapi? Flash nimeweka wapi tena? Karunde. Karunde, flash iko wapi?
Unaniuliza mimi tena mkuu? Flashi ulikuwa nayo wewe.